Mtazamaji ambaye unafuatilia maonyesho haya ya 44 ya Sabasaba ya biashara ya kimataifa hapa jijini Dar es Salaam, Kilwa Road, kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tupo kwenye banda la Wizara ya Biashara tuko kwenye banda la Wizara ya Viwanda na Biashara, na tumefika basi kwenye taasisi ambayo inaitwa Shirika la Uhandisi na Usanifu wa Mitambo Tanzania, TEMDO. Yupo kiongozi ambaye yeye ndo hasa mhusika, anaenda kutuambia wao wanafanyaje kazi na kwa siku ya leo kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Dr. Sixbert Mathias Mmasi, ni afisa mawasiliano na masoko wa taasisi ya TEMDO, taasisi ya uhandisi na usanifu mitambo Tanzania. TEMDO ni taasisi inayojishughulisha au imejikita hasa kwenye mambo ya utafiti wa mashine na teknolojia. Kwa hiyo kwa teknolojia ambayo mwaka huu tuliko nao ambayo ni kubwa, ni tuna teknolojia ambayo imeshirikisha taasisi tatu. Kama Mheshimiwa Rais alivyosema, ili kufanikisha kufikia Tanzania viwanda, inahitaji taasisi za Tanzania, taasisi ziweze kushirikiana kati ya taasisi na taasisi ili kuweza kuleta chachu na kuweza kuendeleza viwanda Tanzania. Kwa hiyo kuna teknolojia ambayo tumekuja nayo mwaka huu ambayo itafanyiwa ufunguzi Waziri Mkuu, ni teknolojia ambayo imeshirikisha taasisi tatu, TEMDO, Kamateki na NDC. Ambao NDC wao wana trekta ambazo wamezipoti nje ya nchi. Zile trekta ni nyingi ukilinganisha na matrela au ukilinganisha na majembe ambayo yalikuja na hizo trekta. Kwa hiyo TEMDO na Kamateki tumepewa jukumu la kudesign matela pamoja na majembe ya kulimia pamoja na majembe ya kwa ajili ya baada ya kulima ambao wasema ni kufanya haro, kwa hiyo tumetengeneza hizo disc haro. Kwa hiyo TEMDO tumedesign hiyo design ya trailer iko tayari na sasa hivi iko sokoni, ambayo inatengenezwa na NDC kupitia workshop yao ya Machine Tools, Moshi Kilimanjaro Machine Tools. Na vile vile kwa upande wa ambao nimesema ambao ndio unafanyika ufunguzi leo ni disc harrow na disc plow ambazo hizo zimedesigniwa na TEMDO kwa lengo la kuiwezesha NDC iweze kuzitengeneza kibiashara ili ziweze kufika kwa Watanzania wengi na ili ziweze kuwa za bei nafuu na kukizi matakwa na mahitaji ya Tanzania, kwa sababu lengo kubwa la serikali kuanzisha taasisi ya TEMDO ni ili kutengeneza teknolojia ambayo ni appropriate, teknolojia ambayo inaendana na mazingira ya Tanzania. Kwa jembe lililodesigniwa na TEMDO ni jembe ambalo linaendana na mazingira na udongo wa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa pale, kama mtavyoona pale tutakuwa kuna disc harrow na disc plow ambazo zitazinduliwa kwa siku ya leo. Lakini ukiacha hiyo, TEMDO kwa miaka mingi tumetengeneza teknolojia za aina mbalimbali. Kwa sasa hivi tuna teknolojia ambazo tano ambazo Mtanzania akitaka kuanzisha kiwanda, kwa mfano akitaka kuanzisha kiwanda cha kutengeneza siagi ya karanga, tuna mtambo uliokamilika, yani plant nzima ya mashine kuanzia kukaanga karanga mpaka unapata peanut butter. Akitaka kuanzisha kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti, tuna kiwanda kilichokamilika ambacho tuna uwezo wa kwenda kumfanyia installation kwa shilingi milioni 32, anaweza akapata kiwanda ambacho kinaweza kurefine mpaka lita 1500 kwa siku. Na kwa kutumia shilingi milioni 20 anaweza akawa na kiwanda kilichokamilika cha kutengeneza siagi ya karanga. Hivyo hivyo ukija kwenye matunda tuna kiwanda kilichokamilika. Ukija kwenye nishati mbadala, tujaacha nishati nyuma. Ukija kwenye nishati mbadala tuna kiwanda cha kutengeneza kuni kutoka kwenye mabaki ya mimea kama maganda karanga, maranda ambao, mapumba za mpunga. Tuna kiwanda kizima kilichokamilika ambacho shilingi milioni 22. Lakini vile vile mtu ambaye anataka, kwa mfano tujaacha vile vile Wizara ya Afya, sasa hivi kuna hospitali nyingi zinaanzishwa za wilaya hazina vichomea takataka. Kwa hiyo tuna viteketezi vya taka ambao tumetengeneza kwa ajili ya kuchoma takataka kwa hospitali za manispaa, hizo hospitali za rufaa, hospitali kubwa, vile vile na kwenye vituo vidogo vya afya. Navyo tuna kiteketezi cha taka ambacho kwa kitaalamu wanaita biomedical hospital incinerator kwa ajili ya kuchoma takataka za hospitali. Nao tunazo products kwa ajili ya kusaidia kulinda mazingira. Lakini ukija kwenye mashule vile vile tumetengeneza vitu ambavyo vya kulinda mazingira ambao tunasema zinaitwa ni sanitary pad incinerator kwa ajili ya kuchoma takataka ambazo zinazalishwa au zinatokana na sanitary pads kwa ajili ya institution kubwa kama vyuo na mahospitali.